Kwa jina naitwa Mhandisi Suleiman Bishanga, ni meneja wa TANROADS mkoa wa Songwe. Na Songwe tuna mtandao wa barabara ambayo ni jumla ya kilomita 1037.22. Kati ya hizo kilomita 256 ni za lami na 845 ni za changarawe. Hali ya mtandao wetu imekaa vizuri kutokana na serikali ya awamu ya sita kutuwezesha kuweza kuweka miundombinu katika hali nzuri. Wakati tumepata taarifa za El Nino, Mheshimiwa Rais mwenyewe alitoa maagizo kutoka kwenye wizara na sisi tukapewa maagizo huku mikoani kwa kupitia mtendaji mkuu Engineer Mohamed Besta, lakini pia naye kwa maana ya kupewa maelekezo kutoka kwa katibu mkuu na waziri wetu Mheshimiwa Innocent Bashungwa, wote wametoa maelekezo haya kuhakikisha barabara zote wakati wa El Nino zinapitika. Step ya kwanza ambayo tulifanya baada ya kuwa tumepewa maagizo na Mheshimiwa Rais ni pamoja na kutengeneza maeneo yote ambayo tunahisi kwamba mvua zikinyesha zinaweza zikaleta taharuki kwa wananchi. Kwa hiyo madaraja yote tuliendelea kuyazibua, lakini sehemu ambazo zilikuwa zimekaa chini tulijaribu kuzitengenezea embankment ili zikae juu na maji yaweze kuja bila kugusa kuweza kukata ile miundombinu. Lakini pia sehemu ambazo zilikuwa zinakuwa na landslide kama maeneo ya huku Ileje na maeneo ya Momba, na kwenyewe tulipeleka vikosi kwa ajili ya kukata ile milima, kuhakikisha milima yote ambayo huwa inaanguka wakati wa mvua yote tumeitreat, tunahakikisha sasa wananchi wanapita salama. Sasa nizungumzie katika kipindi cha awamu ya sita toka kimeanza hii miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa wa Songwe tumekuwa na miradi ya kipaumbele ambayo tulikuwa na mradi wa kutoka Tunduma kwenda Igawa 218, lakini tuna mradi wa kutoka Mlowo kwenda Kamsamba. Serikali bahati nzuri imetupangia kuweza kutengeneza kilomita 50 na mwaka huu wa fedha tunaanza kuitengeneza barabara ile kwa awamu. Tuna barabara ya kutoka Mbalizi, Chang'ombe, Mkwajuni, Patamela kwenda Makongorosi. Kwa serikali hii ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa kibali na yenyewe tuweze kuanza kuitengeneza kwa awamu. Zaidi ya kilomita 30 zitajengwa kuanzia pale Mkwajuni kuelekea Makongorosi. Tuna barabara ya kutoka Rwanda kuja Idiwili kuja Itumba hadi Isongole ambako inakuwa inaelekea mpakani mwa nchi jirani ya Malawi, ina kilomita 79. Barabara hii na yenyewe imeanza kujengwa. Tuna kipande cha kilomita 2 kutoka Rwanda kuja Idiwili. Tayari mkandarasi yuko pale, yuko asilimia kama 70. Na kutoka pale kuna kilomita 21 ambazo zile zitatengenezwa na wakandarasi wazawa, makampuni ya kina mama wanne kwa mwaka huu wa fedha. Na ninavyozungumza tenda ya kazi hizo iko kwenye mchakato wa kuweza kutangazwa. Lakini tuna mradi mwingine ambao ni muhimu sana kwenye barabara ya kutoka Garura kwenda na Mkukwe. Kule tuna madaraja ambayo yanasumbua kwa wananchi kule wakati wa mvua. Tayari serikali imeshafanya upembuzi yakinifu na tumeshapata sasa gharama, na serikali inatafuta fedha kwa ajili ya sasa kutengeneza maeneo yale. Kipekee nizungumzie barabara ambayo ilikuwa ni shida kwa wananchi, ambayo barabara ile ilikuwa inatoka Mpemba kuja Isongole mpakani mwa Malawi, lakini ikitoka Isongole inakuja Isoko inaenda Kasumulu hadi kule Katumbo Songwe. Kwa kipindi cha awamu ya sita tayari ile barabara sasa imeshakuwa na lami kilomita 50 kutoka Mpemba hadi Isongole. Barabara ile ametengeneza Mchina na kwa gharama ya shilingi milioni 107. Na hizo fedha zote ametoa Mheshimiwa Rais, na barabara ile sasa inapitika vizuri na imejengwa katika kiwango cha kimataifa, kwa maana imetumia super pave wearing course. Na pia ilikuwa na madaraja ambayo kuna daraja kubwa linaunganisha kati ya nchi yetu na nchi ya jirani ya Malawi, ambayo daraja lile limekuwa msaada mkubwa kwa nchi zetu hizi mbili kuweza kuchochea maendeleo, kwa maana biashara imekuwa sasa kirahisi kuweza kutoka Malawi kuja Tanzania. Tunafanya kazi hizi kwa kushirikiana na wakandarasi wazawa. Wakandarasi wazawa zaidi ya hizi kazi ndogo ndogo ambazo tumefanya nao mikataba zaidi ya 130 ambayo tumeifunga na wakandarasi wazawa kwa kipindi cha awamu hizi tatu, zaidi ya ajira 2600 kwa kutoka wananchi ambao wako huku wamefanya kwenye miradi hii. Kwa hiyo tuna uhakika sasa zile fedha zinaenda kwa wananchi na wananchi wanazidi kupata kipato, lakini pia wananufaika na miundombinu na kupata fedha ambazo zingepelekwa kwa Wachina. Tumeongeza ajira kwa miradi ambayo Mheshimiwa Rais anatumia huku, na ajira kwa kweli kwa vijana wote, akina mama, vijana wote, wavulana wote wamefanya kazi kwa ushirikiano na hakuna ambaye hajaridhika na kazi tunazoenda nazo. Ushirikishwaji wa vikundi vya kina mama na walemavu na vijana mkoa wa Songwe tumeifanya sana. Tumefanya wakati anaingia madarakani tulikuwa na vikundi kama vitatu, lakini ninavyozungumza sasa hivi tuna vikundi zaidi ya 18 vinanufaika na kazi ambazo tunazifanya za ujenzi wa taifa letu. Vikundi 18 na vyenyewe vinatengeneza ajira kwa wazawa ambao wanafanya nao. Kwa hiyo ni kipindi ambacho sasa Mheshimiwa Rais amekuja na mbinu sasa ya kuweza kutufanya sisi kuwa na ajira mbadala kwa wananchi wetu. Vile vikundi vimeajiri, unakuta kikundi kimoja kinaajiri zaidi ya watu 20 mpaka 25. Kwa hiyo tunategemea sasa zaidi ya wafanyakazi 400, 500 wanaajiriwa na vikundi hivi, na wao wananufaika pia na keki ya Mheshimiwa Rais. Sasa kwa mantiki hiyo sasa hatuna budi sasa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu miundombinu hii hakuna mkandarasi yoyote ambaye anadai. Tunatengeneza na anatuma fedha, tunatengeneza na anatuma fedha. Sisi huku ambako tuko huku chini ni kumhakikishia Mheshimiwa Rais ile fedha anayotuma huku tunaifanya inakuwa kwa value for money, lakini inakuwa na quality ambayo niko standard. Ni wakati tunaendelea na mazoezi haya ya kuweka miundombinu sawa, lakini pia na kuangalia transporters wetu wanatumia miundombinu ambayo iko salama. Ule ujenzi mkubwa wa barabara ya njia nne kutoka Tunduma kwenda Igawa ni mwarobaini sasa wa kufanya nchi yetu ifunguke zaidi. Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha na pia wakandarasi wamesha saini mikataba ile kwa ajili ya kujenga barabara ya kutoka Tunduma kwenda Igawa kwa njia nne. Na tumepata bahati pia pale kwenye njia nne, kwa maana ukitoka Mpemba kwenda Nkangamo tutapata bypass ambayo italazimisha sasa zile gari ambazo zinaenda mikoa ya jirani kwa maana ya Rukwa hazitaenda moja kwa moja Tunduma, zikifika Mpemba zina bypass mji zinaelekea kwenda Nkangamo. Na tutapata bypass nyingine kutokea Mbozi, kwa maana ile bypass itatokea sehemu inaitwa Asamba kule hospitali ya mkoa ilipo, itatoka Old Vao ije itokee Mpemba. Kwa hiyo tutakuwa tuna bypass. Kwa hiyo wale transporters watafaidi sana na zile njia nne ambazo zitajengwa. Lakini zile njia nne zinajengwa na bado ile zinazoendelea zinazotumika sasa hivi zitaendelea kukaa pale. Kwa hiyo tuna maana kwamba tutakuwa na njia sita kwa mkupuo kwenye barabara ya kutoka Tunduma kwenda Igawa. Hii ni hatua kubwa kwa serikali ya Mheshimiwa Rais ambayo ameutendea mkoa wetu lakini na nchi kwa ujumla, kwa sababu tutapata faida ya wawekezaji wengi, transporters ambao watatumia njia zetu hizi, kwa sababu ni njia ambazo zitakuwa salama na ni njia ambazo zitakuwa hazina vikwazo katikati, na zile barabara zitakujengwa kimataifa. Kwa hiyo tuna uhakika wananchi sasa, maendeleo ya Tunduma kuelekea Igawa kutakuwa na faida kubwa, watabadilisha mandhari ya pale. Mkoa wa Songwe tuna miradi ambayo tunaitekeleza ya kufanya design ili barabara ziweze kujengwa kiwango cha lami. Tuna barabara ambayo inatoka Isongole kuja Shigamba, inakuja Ibaba, kuja Katengere, kwenda mpaka Kafafa, kwenda Kimo. Kimo ni upande wa Mbeya ambayo inatujoin kwenye barabara inayoenda Kasumulu. Sehemu hii ya barabara sasa inafanywa study ambayo mhandisi mshauri tayari tumeshatangaza na tunategemea kufungua tenda ile. Sasa ile barabara na yenyewe inaenda kujengwa.
Na hiyo isema hiyo barabara sasa ikitoka Shigamba, ikitoka Isongole kuja Itumba, kuja Shigamba, kuja Katengere, ikitoka Katengere ikaenda Kafafa, itakuwa na spur road, barabara ya mchepuo ambayo itatoka Katengere kushuka kwenda Isoko, ambayo kule kuna hospitali ya kihistoria. Hospitali ile imejengwa kule mwaka 1899. Kwa hiyo hii kuifungua barabara ile na kuipeleka pale hospitali, Mheshimiwa Rais atakuwa amesaidia sana na ameshasaidia, kwa sababu kipande ambacho kinatokea Ndembo kupanda Isoko tayari sasa mkandarasi yuko kule, imebaki kipande hiki ambacho tunakishusha kwenda pale. Sasa barabara iweze kuconnect vizuri na wananchi waweze kupata huduma kama inavyotakiwa. Lakini kipekee pia tuna barabara nyingine ambayo sasa Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na yenyewe tuichukue sisi upande wa TANROADS, inatoka Kakozi kwenda Ilonga, ikiwa na maana ya sasa kwenda kuiunga na mpaka wa Kasese. Hapa anajaribu kutoa wigo wa kutengeneza network ambayo inaweza kwenda mpaka Kongo bila kupitia Tunduma. Kwa hiyo na barabara ile sasa mwaka unaokuja tunatarajia sasa na yenyewe tuiweke kwenye mfumo wa kuitengeneza kiwango cha lami. Kwa hiyo tutafanya study mwaka wa fedha unaokuja ili na yenyewe tuweze kuipandisha iweze kujengwa katika kiwango cha lami. Na wito tu kidogo kwa wananchi labda kwamba matumizi sahihi ya eneo la hifadhi ya barabara tuyazingatie, tusiweze kujenga kwenye hifadhi ya barabara, lakini inapolazimu sasa lazima upate kibali angalau tuweze kushauriana njia bora ya ile barabara uweze kuacha bila kuitumia. Tuna upande wa mizani, mizani zetu zinaenda vizuri, ziko efficient, na Mheshimiwa Rais sasa baada ya kuwa ameshatoa kibali ule mzani wa Mpemba sasa tutauhamishia kwenye mizani miwili ambayo itajengwa kule. Kwa hiyo tuna uhakika sasa wale transporters wanaotumia barabara hii ya SADC, kama unavyofahamu SADC mizigo zaidi ya 70% inatoka kutoka Dar es Salaam inapita hapo Tunduma. Kwa hiyo ile mizani ikishajengwa maeneo yale tayari sasa uchumi utakuwa unaenda kiurahisi bila kuwa na shida. Nitoe wito pia kwa wananchi kwa maana ya hizi alama za barabarani ambazo Mheshimiwa Rais na yenyewe anatoa fedha kuhakikisha tunaweka alama ambazo zinalinda usalama wa wananchi na vyombo vyao. Tuzilinde kwa ukaribu kwa sababu zinatumia gharama kubwa kuziweka. Na sisi kama wafanyakazi na mimi na wafanyakazi wenzangu tutaendelea kutekeleza maagizo yote ambayo Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, Mtendaji Mkuu, lakini na viongozi wa mkoa wanayotupa kuhakikisha sasa rasilimali ambayo Mheshimiwa Rais anaituma huku inafanya kazi katika ubora na katika value for money. Mwisho niendelee pia kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini kipekee tumuombee kwa namna ya kipekee anavyotuwezesha huku na anavyowezesha nchi kuweza kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine na kwa haraka zaidi. Asanteni kunisikiliza. Sisi kama TANROADS na kwa kipekee Mheshimiwa Rais anavyotuwezesha kutengeneza barabara na miundombinu hizi zote, na kwa kipindi kifupi ambacho amekaa madarakani na miundombinu yote tumeweza kuiweka vizuri, lakini pia tunaendelea kuiboresha mingine. Hatuna jinsi namna ya kumshukuru kwa sababu kwanza fedha anatupa, na sisi Watanzania sana sana tumuombee awe ni mtu mwenye afya, aendelee kutuletea fedha huku na tuweze kuendelea kutengeneza miundombinu mingine ambayo hatujakamilisha. Lakini miundombinu yote sasa hivi inapitika bila shida kipindi chote cha mwaka, iwe mvua iwe jua, barabara zetu zote zinapitika. Pamoja na kuwa tumekumbwa na El Nino, lakini hakuna siku yoyote ambayo barabara hizi zimeshindwa kupitika.